Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu yeye atupae kila anapoitwa leo kwa ajili ya kutumika kwake. Biblia inasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Hekima yake ni ya milele, fadhili zake ni za milele, na kila kitu cha kwake ni cha milele katika maisha yetu. Niko na Dr. Eli kwa ajili ya kujifunza tena mimi pamoja na wewe pale nyumbani, tusikie kile ambacho Mungu amekusudia leo tukipate kwa ajili ya mkate wetu wa kila siku. Hii ni kama mana inakuja leo kwa ajili yetu, fresh anointing kwa ajili ya kubadilisha na kutugusa maisha yetu. Dr., habari ya wiki iliyopita?
Salama kabisa brother.
Sikuwepo kidogo.
Ya tulikumiss kikamilifu mzima, lakini thank God.
Yes. Mungu ni mwema, tunasonga mbele.
Bwana apewe sifa.
Jana niko visiwani Zanzibar na salamu zako nyingi kutoka Zanzibar.
Asante sana.
Nashuka tu kwenye boti, kuna bwana mmoja akanishika mkono. Akaniambia asalamu alaykum. Nikamwambia alaykum salam. Uko na dokta? Nikamwambia dokta nani? Nikamwambia Dr. Eli. Nikamwambia mimi nakuja peke yangu tu kazi zangu. Akaniambia bwana, mimi ni Muislamu lakini maisha hayana dini. Napataga hekima ya maisha pale kila Jumapili.
That's so good.
Nikaondoka naye tukaja tukasema, nilikuwa nasubiri mwenyeji wangu aje kunichukua. Nikaanza kuongea naye pale, kaniambia ukikosa mwenyeji wako nipigie tu simu, kaniachia mpaka namba. Akaambia mimi ni muumini mkubwa sana wa Chomoza, hususan nilipoanza kuzungumza na Dr.
Holy God. Yes.
Eli, naacha kila kitu na wake wawili naweka huku, tunatazama tunapata hekima.
Safi.
Akasema usiposalimia kesho naangalia, usiposema ni kesi umeinunua. Wewe shekhe, nimefikisha salamu zako na maelezo yako siku ya jana.
Asante bro. Sisi tunamsalimu sana ndugu yetu leo. Asante sana.
Karibu sana.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Last week tulikuwa tunaongelea namna ya kusabini mwili katika ufanisi wa maisha, na leo tunaenda kipengele kingine cha tatu katika ufanisi, sifa tukufu katika sekta ya ufanisi. Labda tungefafanua kidogo brother Sasali na ndugu mtazamaji, tunaposema ufanisi tunamaanisha mafanikio, kufanikisha. Kufanikisha. Mchakato wa maisha katika dunia hii ni viwango vitatu ama nyanja yake na kwenda na safiri katika sekta tatu muhimu ni kuishi, kuzaa na kufa. Manake kuna kifo, production and living, yani unaishi, una produce, alafu ni kifo, hakuna kingine, tunasafiri hivyo. Na katika utukufu wa mwanadamu ufanisi ni muhimu sana, kwani ni katikati katika safari ya kuishi kwetu dunia hii. Ukizaliwa unaishi, inabidi uzalishe, inabidi uzae kabla hujaondoka katika mwili. Wengi twazani tutazaa watoto tu, ijapokuwa watoto pia ni sehemu ya kuzaa. Inabidi uzae pia mawazo. Unaweza ukazalisha idea inayoleta wazo linaloleta muongozo thabiti kwa vizazi vijavyo. Mwili wako unaweza uka expire, lakini mafanikio yako yanabaki yanakumbukwa, kwani mtu afi kupitia wazo lake, mtu afi kupitia sera zake, bali katika mwili sisi sote tu marehemu. Make no mistake about it. So basically leo tungejikita pale kwa sababu tuna changamoto kuhusu mafanikio. Leo watu wengi twakimbilia mafanikio bila kuelewa mafanikio yana definition gani.
Ndio.
Mafanikio haswa ukizingatia vipengele hivi tunavyokupa vichache tu, toa majina, hata anayeanzisha kampuni inabidi atoe jina, uwe na mwili. Mtu yeyote ambaye ana majina maanake ana maono. Kwa hiyo inabidi uwe na mwili kama mission yako, kama mume mke. Ukiwa na maono bila kichwa unakwenda wapi? Utakuwa umejawa tamaa lakini ufiki. Kwa hiyo tulifafanua kwa detail zaidi last week, na leo tuongelea kitengo kingine tena cha ufanisi ili tutukuke katika ufanisi wetu. Mwenyezi Mungu hadi kesho, kuna watu wanasema Mungu hayupo, lakini akiwa peke yake anatafakari. Kuna mwanafalsafa maarufu sana Mfaransa alikuwa anaitwa Jean Paul Sartre.
Huyu hapo kabla hajafa alikuwa anapinga Mungu hayupo, lakini kabla hajafa akatamka kwa lugha ya kwao ya Kifaransa, si ce Dieu la existe. Maana yake amebaki katika mtanziko kujua kwamba kweli Mungu yupo.
Yupo.
Kwa nini twasema hivyo? Kwa sababu unapoangalia anga hakuna mtu aliyeweka pale. Sisi wanasayansi tuweza tukaja na ujanja mwingi tu kusema vitu vingi, bahari iko pale, tunaweza tuka explore, tunaweza tukatafiti vilivyopo, lakini source yake mwisho wa siku tutasema Big Bang. What caused Big Bang? Kurudi nyuma ya Big Bang hatuwezi kurudi. Sasa tuna rely kwa vyombo ambavyo vinaweza vikawa pia mistaken, tunaiona katika vipimo vya maabara na kadhalika. Inabidi mpime mara kadhaa ili mpate jibu. Mathematic tunaidiscover, manake mathematic iko ndani ya sayari hii, ni katika miongoni mwa rules zinazotuendesha sisi kimpangilio au kiutaratibu, lakini hatuja invent hiyo, tuna discover mathematics. Leo tujifunze hapa, tujikite, ndugu mtazamaji ambaye unahangaikia mafanikio, unaanza biashara hizi, unaingia kwenye ndoa, unakwenda kwenye ofisi, unafanya hiki na kile, lakini definition ya mafanikio ni achievement na matokeo. Ndio maana ya mafanikio. Watu wengi, brother Sasali, hatuelewi kwamba unaweza ukafanikiwa vibaya
Unaweza kufanikiwa vibaya.
vibaya.
Hebu fafanua.
Mafanikio ni matokeo ya mwendelezo uliokuwepo kabla ya result. Mchakato ndio unaoleta maana ya mafanikio. Kuna mtu anasema amefanikiwa kwa sababu ameiba. Mwingine anasema amefanikiwa kwa sababu ametapeli, amefanikiwa kutapeli. Kuna mwingine amefanikiwa kwa sababu amejenga nyumba. Achievement ya aina yoyote ile ni mafanikio, lakini definition au maana ya mafanikio, kuna watu wengi wanaitwa tajiri na kadhalika, lakini hao hapo utakuta mafanikio yake ni ufisadi, ulaghai, utapeli, kuongwa, rushwa na kadhalika. Hivyo vyote vinamfanya aitwe tajiri. Uhujumu wa uchumi unamfanya aitwe tajiri. Amefanikiwa ukimwangalia kwa macho, lakini kufanikiwa kwake si chanya, amefanikiwa vibaya.
Amefanikiwa vibaya.
So watu wengi, ndugu mtazamaji, tunafanikiwa vibaya. Kisa utakuta mtu anayefanikiwa vyema ana jina, anajua jina, ana maono, ana mwili kutembeza maono yake, hatutarudi nyuma. Na huyo ana kipengele hichi cha tatu kinachoitwa sadaka. Leo Jumapili, Wakristo watakusanyika kwenye maibada, kutakuwa na wakati maalum wa kutoa sadaka, muda mwafaka watu watoe sadaka. Lakini mara nyingi sasa hivi tuna focus attention kwa sadaka ni fedha taslim, ni hela inabidi tolewe pale. Ukienda sehemu zingine pia inakuwa na classes tofauti, watu ambao wana pesa ya kigeni walete kwanza, alafu shilingi ndio imepunguzwa thamani ije baadaye na kadhalika. Tumetengeneza classes za watu without knowing. Ignorance is mortal. Ujinga unaua, lakini kwa sababu mjinga anajua, ila anajua vibaya, hawezi akakanushwa.
Vibaya.
You see that? So basically tujifunze maana ya sadaka. Nakumbuka Paulo aliambia Warumi, na wasii katika Bwana mtoe miili yenu iwe kama dhabihu iliyo hai, na ndio ibada yenye maana.
Yenye maana.
Sadaka. Sadaka imeanza baada ya kutoka bustani mwa Eden. Katika ufanisi, ndugu mtazamaji, tunahitaji divine approval. Divine approval. Mungu inabidi akubali sadaka. Mungu akikubali sadaka, baraka inatembea. Sadaka na baraka ni kitu kimoja. Anayetoa sadaka ndiye mwenye baraka. Lakini hatuongelei sadaka ya kupeleka pesa taslimu tu.
Hadi watu wengine kishirikina wameongeza tena, wametanua wigo kutoa sadaka kafara watu. Shetani aliiga mfumo huo ambao leo tunaufungua sasa. Kila mmoja wetu uwe na uwezo wa kuishi kwa mfumo wenyewe kimsingi, ili mafanikio yako yawe na uchanya kamilifu. Brother Sisali, nadhani kuna siku niliulizwa swali na mwanafunzi ambaye ni mchungaji, mwanafunzi wangu chuo, akasema naomba utueleze nini wana teolojia, kwa nini Mwenyezi Mungu alikataa sadaka ya Kaina? Alikuwa mkulima, angepeleka nini?
Swali zuri.
Hey, aliniuliza swali na jibu nililompa leo hii tutadevelop jibu hilo hilo ili tujengeke kwa kina kwa pamoja, ndugu mtazamaji. Now, Kaina alikuwa mkulima, ameleta sadaka ya mazao yake ya kilimo. Kosa liko wapi? Abeli alikuwa mfugaji. Abeli alikuwa mfugaji, kaleta sadaka kutoka kwa mazao yake ya ufugaji vile vile. Kaleta sadaka mnyama anachoma. Kaina naye analeta majani anachoma. Kosa alikuwa sadaka, kosa lilikuwa mchakato wa kuteketeza. Majani ni sadaka ya kula, sadaka chakula, ila mnyama ni sadaka ya kuteketezwa.
The difference
The difference ni kwamba majani yanatakiwa yaliwe, yasichomwe.
yasichomwe,
Ni sadaka pia, lakini alikosea mchakato,
mchakato, the process.
the process, sio sadaka yenyewe.
Okay.
Order, umungu unaanzia hapo. Order
Order, laws,
yani order. Mungu ni order, Mungu ni will, Mungu ni wisdom, Mungu ni earnestness, Mungu ni patience, Mungu ni love, Mungu ni rehema. Ndo anga saba hizo zinazokaa hata kwenye reflection ya aura. Tunaona hivyo pia katika mwanga unavyotembea kwenye uti wa mgongo wa mwanadamu, kama sisi tulivyo mwanga, na ndivyo hivyo mpangilio unakwenda. Order inaanzia sehemu yetu ya siri na rehema inakuja hapa maeneo ya pineal gland. So basically sadaka hiyo ya kuteketezwa ni mnyama, lakini sadaka ya majani ni sadaka ya kula, unapika ilete ladha mtu ale. Kaina alikwenda anachoma, angepika mvuke ule tu, harufu ile kidogo, manukato ndo perfume inatosha, lakini sio kuchoma.
uchomo, the process,
Alikosea mchakato, sio sadaka.
order.
Yeah. Sasa hiyo sadaka ilikuwa kwenye sekta moja tu, sadaka ya mwili. Ndugu mtazamaji, sadaka ya mwili kama Paulo alivyokuwa inspired na Roho ya Bwana ili afundishe, afunulie Warumi, na sisi tumepata habari leo ya kwamba aliongea nao kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, mtoe miili yenu kama dhabihu iliyo hai, na ndio ibada yenu yenye maana. Watu wengi hatuelewi, tunagongana vichwa hapo hapo na tunagongeshwa vichwa katika sadaka, kwa sababu vitu vingi viko, unajua tunaishi katika a world of make believe, you know, that's how we say. Yani majanja ndio wanafanikiwa. Ukihakikisha kwamba unaweza ukamfanya mtu aamini, unafanikiwa tu. Si ni igizo. Ukiwa mwigizaji mzuri, watu wanakuchukulia serious, alafu wanakufuata tu. So basically sadaka inabidi iwe mwili katika metaphor. Yesu Kristo alitoa sadaka mwili msalabani. Manabii wengi tunaowajua katika dini zetu zote, asilimia kubwa walikuwa sadaka wao, walijitoa sadaka. Na kuna sehemu Yesu alisema hakuna sadaka kuu zaidi ya kutoa, ku lay down Uhai wako kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo sadaka ya kweli ni sadaka ya mwili, inaitwa mwili, zabiu, kutolewa kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sadaka imebeba vitengo vyote vitatu maalum vya kutoa sadaka. We sacrifice three.
Vitengo.
Yeah, yani hiyo ni moja philosophy. Tunatoa sadaka, tuna sacrifice three. Ina maana tuna sacrifice sadaka, mwili huu unabeba, unakamilisha vitengo hivyo vitatu ambavyo ni sadaka haswa: muda, nafasi, mambo au jambo. Wote waliofanikiwa wametoa sadaka ya muda, wametoa sadaka ya nafasi, wametoa sadaka ya mambo au jambo. Na mwili wetu unawakilisha vitengo hivyo vyote. Ndio maana sadaka ya mwili, sijasema uende ukajinyonge, utakuwa mjinga wa kupindukia.
Ujichome moto.
Usijichome moto ili Mungu akubali sadaka. Dunia imetokea mbali. Yaani kweli sasa hivi ndugu, ukifanya ujinga kama huo, hata shetani atakushangaa. Sasa Mungu itakuwaje? So usiende kucommit suicide. Uhai wako ni muhimu kwa Mwenyezi Mungu, kwako na kwa wote tunaokuzunguka sisi. Haijalishi uko katika state gani ya kimaisha sasa hivi, ulivyo pale unanitizama sasa hivi, wewe ni muhimu mno. Hata kwa wale ambao wafanyii chochote, mwili wako kuwepo tu katika dunia hii, wewe ni baraka kwa wengi wetu, kwa sisi. So usiende kujitoa kafara, usiende kujichoma. Sadaka tunaosema, na watu wengi walikuwa wanadhani zamani kwamba inabidi akae kanisani, asiende ofisini, asifanye chochote, aishi pale pale, anuke vibaya, kikwapa kitoroshe watu, ndio amekuwa na upako wa Mungu. Anointing sijui kwa Kiswahili nakuaga nini? Yaani anakuwa amepakwa sasa,
Upako wa kazi.
amepakwa kikazi, kwa sababu anashinda pale akiongea, yani harufu hiyo inabidi utoroke. Kumbe anaanza kusafirisha mapepo bila kujua, kwa sababu kuna pepo chafu na pepo safi. Pepo safi malaika, pepo chafu ndio wanaita ibilisi na demons. Sasa ukiwa pia mdomo unanuka vibaya, malaika hawezi kutembea hapo. So now basically it's serious. Wakati Aaron alikuwa anaingia patakatifu, alikuwa na frankincense, anatanguliza moshi, manukato mazuri yanamtangulia mbele ya uwepo wa Mungu. Harufu nzuri yoyote, Mungu yupo. Harufu nzuri yoyote, chakula kipo. Harufu ya balaa, choo kipo. Choo kipo. So ndugu mtazamaji, let's get back there. Tunatoa sadaka tatu: muda, mambo,
Nafasi.
nafasi. Time, space and matter. Ni triangular. Yeyote anayetarajia kutukuka katika ufanisi inabidi ajifunze kutoa muda. Tutafafanua unatoaje muda. Kutoa muda, kutoa nafasi, kutoa mambo. Ndugu mtazamaji, Bwana Yesu alisema kinachofanya mtu awe impure sio kinachoingia, bali kinachotoka. Kinachotoka kinatolewa. Matoleo ndio yanaweza yakakutukuza katika ufanisi wako. Ndio maana mtu yeyote anayeuza bidhaa anakumbukwa na consumers waliotumia bidhaa alizotoa yeye. Ukitoa bidhaa zinakwenda sokoni, alafu hazijaridhisha consumers, usiwatarajie kuja tena kwako, maanake umesitisha utukufu wa mafanikio yako, kwani ufanisi wako umekosa uchanya na ubora.
Are you getting that?
Sure.
So now basically, ndugu mtazamaji, inabidi ujifunze kusacrifice time. Time and tide doesn't wait. Lakini utakiwi kukimbizana na muda. Muda ni kwa ajili ya mwili, kwa sababu mwili wetu ni muda, mwili wetu ni nafasi, mwili wetu ni jambo. Sasa unapotoa sadaka kwa hivyo vitatu, umeshakamilika dhabihu iliyo hai. Watu wengi hatutaki kusacrifice time, tuko tayari kutumia muda
Kuliko kuutoa muda au
kuliko kutoa muda. Yes, tuko tayari kutumia muda, lakini kutoa hatuwezi. Tunapozaliwa tu, Mungu ana regulate, anakupa hazina tunaopewa tukizaliwa ni time. Kuna time ya kuzaliwa na time ya kufa, na definition ya muda ni wakati pindi tu hai. Ndo maana ya muda. Tukishaondoka katika mwili, muda haupo tena.
baada ya pale ukomo.
Maanake tukiwa katika sayari hii ili tufanikiwe, kama vile Mwenyezi Mungu alivyomtengenezea Adam mwili, akamleta katika sayari ya vyenye mwili na wenye mwili, Adam sasa alitakiwa na ufanisi pia. Kwa hiyo Kaina na Abel waliashiria hiyo kikamilifu nje ya bustani mwa Eden. Sadaka ya moja ilikubalika, na tuna deal na hiyo sadaka iliyokubalika. Sadaka iliyokubalika ilikuwa mwili, mnyama, sadaka ya kuteketezwa. Na katika kuteketeza sadaka tunaona element tatu za sayansi ndani ya sadaka: mwili, muda, nafasi pamoja
Mata.
na mambo. Kwa sababu mwili wenyewe ni jambo, mwili ni muda. Ukisema mwili maanake utakufa. Ndugu mtazamaji, ukisema mwili maanake utakufa. Ukisema time maanake una ukomo. Ukisema nafasi maanake itakuwa haipo tena. Kuna wakati nafasi hiyo ita expire, mandate ndio inatuweka kwenye nafasi. Maanake hivyo vigezo vitatu vitenganishi. Kutoa muda ni muhimu mno kuliko kutumia muda. Are we together?
Tena kutumia
Kuna watu wanatumia muda wa wengine, lakini yeye hatoi muda. Wanaofanikiwa ni wale ambao wanatoa muda. Kwa mfano, tulilazimika kwenda shule, upende au la, dunia hii imepanga hivyo, na kama una CV kazi upati, ajira upati. Kazi unaweza ukawa nao, lakini ajira upati. CV yako ukiandika inakuja kama haina maana, na mwenyewe unajiona kama vile wewe sio sehemu ya dunia hii. Tulilazimika kwenda shule, tulikuwa tunatoa muda. Mwalimu aliyekuwa anatufundisha kuanzia shule ya msingi, chekechea enzi zetu hazikuwepo, lakini sasa hivi chekechea ipo. Kuanzia chekechea, anayekufundisha chekechea huyo hapo anatoa muda wa kwake, na wewe unayetoka nyumbani unakwenda shule unatoa muda wako wa maisha yako, lakini bila kudhamiria, unalazimika. Wazazi wanakushika. Kama mimi, mama ananiangalia, nampenda mama yangu sana. Mama alikuwa ananipeleka shule na fimbo, ulikuwa sitaki hapa darasa la kwanza lile nilikuwa sitaki kwenda shule. Mama alikuwa ananishika, nataka nikae naye tu. Yaani shule naona ni adhabu ya si mchezo. You see that? So nilikuwa sijaelewa, nilikuwa nalazimishwa kupelekwa. You see that? Sasa mwaka wa kwanza maishani mwangu ni ushuhuda, mama nakumbuka ninavyoongea hapa. Nilifeli mara moja tu shule. Shule ya msingi mwaka wa kwanza. Nilikuwa sitaki kwenda shule. Yaani nilikuwa nalazimishwa na mama, ananizabua, ananipeleka, ananiburuza niende shule.
Mwende shule.
Yaani nimefika shule sitaki, naona hapa muda unapita. Yaani si bora tucheze nyumbani nini. Sasa siku ya kutangaza sasa matokeo sasa wanaita wenzangu wote, mimi sasa wajaniita, wakanipa tu kacheti, kachukua nikatoka. Nilikuwa mtundu mtundu fulani mtaani. Sasa nikuta kaka fulani, nikamwambia kaka, vipi, nimefaulu au? Anasema ah, wewe hamna kitu, wewe kweli zero. Enzi zile nikapata ubunifu nikachomekea chati, naweka cheti hapa. Sasa nikafika nyumbani, mama alikuwa amekaa hapo, Nikampita, anajua huyu zamani si wanakupa cheti unapeleka nyumbani mwenyewe. Sasa mama kaniangalia, huyu mtoto kweli hamna cheti. Kaingia ndani kaficha huko jikoni. Nilivyotoka mama hasemi chochote. Wewe hawajatangaza, hamna. Sasa baadaye kaniuliza, vipi, una uhakika? Ndio nikaja kumwambia wametangaza, kama nikiwa nimefeli utanipiga, utanichapa? Anasema a. Jibu la mama yangu mzazi, na yuko hai ananisikiliza sasa hivi, hata natazama, aliniambia ni maisha ya kwako, kama utaendelea kufeli utakuwa darasa hilo hilo. Nikamletea cheti, nimefeli. Tumeanza, tumefungua shule one, one, number first, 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 ndo naenda hivyo hivyo maisha yote, hakuna tena kubaki nyuma, kwa sababu nilikuwa serious sasa. You see, now basically nilikwenda sasa nikizamiria, natoa muda wangu mwenyewe.
Unautoa muda.
Umeona, natoa muda wangu mwenyewe. Ndio maana vyuoni utakuta watoto wa maskini wanafanikiwa, wanatoa muda. Mtoto wa tajiri anaona ni formality, nifanikiwe hapa au la, mimi ni mrithi, so anakuwa negligent. You see, sasa mtu ambaye anakwenda kwa shida, anatembea ili afikie chuo, asilimia kubwa anaelewa sacrifice anaofanya, lazima afanikiwe pale. Ndugu, jifunze kutoa muda. Mimi wakati nilazimishwa na mama yangu mzazi kwenda shule ya msingi, sikutaka kuzamiria kutoa muda, nilifeli kwa mara ya kwanza na mwisho maishani. Lakini nilivyoelewa tu hakuna failure tena. Na wewe ukielewa kwamba inabidi utoe muda, utoe muda wa maisha yako kama sadaka, utasoma maendeleo yako. Na unapotoa muda kama sadaka, ni wakati pia unawasaidia wengine kwa muda uliopewa, kama mimi na Sasali tulivyokaa hapa leo. Hapa tuna sacrifice muda kutoka nyumbani tunakuja hapa, tuna sacrifice matter, topic tunaoongelea hapa ni jambo. Tuna sacrifice nafasi. Unasahau unaitwa dokta. Ninavyoongea hapa nasahau nafasi yangu na sacrifice. Na ukipata fursa labda kukutana na mimi, utasoma udokta wangu, utasoma binadamu tu, kwa sababu usipojifunza kutoa sadaka, kiburi kitatawala maishani mwa mtu wa namna hiyo. Ukiwa mtaani Sasali hivi unaona watu wote kama takataka, mimi I'm on TV. Hapo tayari ni ujinga, hujaelewa kwamba wewe inabidi usomeke sadaka wakati wowote. Wakuu wanaotuongoza katika nchi zetu, ukiwa karibu na yule aliyefanikiwa haswa, tukutoa mfano wakina Mwalimu Nyerere, wakina Mandela, wale ambao walifanikiwa kikamilifu, waliosogelea hao watu walisema wale watu ni binadamu ambaye ukikaa naye lazima upate raha, lazima ufurahi, ni mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu amesacrifice time, space and matter. Tunafunga ukurasa hivyo leo kwa sasa. Labda brother Sasali utakuwa labda na kaswali.
Tutaendelea wiki ijayo.
Wiki ijayo tunaendelea hapo hapo ili tulete mwanga kidogo zaidi. Ila ndugu mtazamaji, kumbuka kuna mambo unapo sacrifice mambo sasa ndio fedha inaweza ikawepo, lakini ukiwa unatoa fedha tu usitarajie mafanikio kamilifu. Unaweza ukavuna fedha kama ulivyopanda, lakini sekta zingine utafeli kama afya. Mungu hawezi kureplace sadaka. Unachokipanda utakivuna. Mungu haziakiwi. Unachokipanda utakivuna. Next week tutaiongelea vyema, kwani watu wengi kati yetu tunapeleka sadaka tofauti, mazao mavuno yanapofikia tunakataa, haswa katika space yetu. Vitu vyote vilivyojiri maishani mwako, kama sio Mungu anakupima imani, uelewe ya kwamba shetani hahusiki, ni wewe unavuna. Kama sio mavuno ni majaribu. Sasa mara nyingi mambo yakiwa ndivyo sivyo, tuanza kukataa mambo kadhaa katika space yetu.
Tunakataa mavuno.
Hatutaki mavuno yale katika space yetu. Ndoa yako hamna time, mume na mke amtoleani sadaka ya muda, amtoleani sadaka ya mambo. Sasa nafasi yenu ikijazwa na makorokoro ya mavirusi, mnaanza kukwepa.
Shetani.
Hii hapa sitaki kabisa, ni vita, hii hapa ni shetani kabisa ameingia.
Vita.
No. Na Tuamke ndugu zangu, wadhaifu wanaonewa kwa kuwa wanakula mchicha tu. Amka sasa, uanze kula mfupa, kuelewa kwamba meno ni mfupa haswa, ndo Mungu alikuwekea ili ujifunze kutafuna vizuri, sio mchicha tu. Tumefika mwisho kwa leo. Mambo yote yaliyojiri maishani mwako ni mazao tu. Kama sio mazao, Mwenyezi Mungu anapima imani yako, na kila anapokupima ana uhakika wewe uta overcome, utashinda. Ana uhakika, aweza akakupima dhidi ya uwezo wako. Mwenyezi Mungu anatupenda sote na anakupenda, ndio maana ametuweka hapa ili tutoe sadaka ya muda, nafasi pamoja na mambo tunayoyaongelea hapa ni sadaka. Ndugu mtazamaji, unastajabishwa na mambo yanayojiri maishani mwako? Unadhani shetani amekutawala au mafanikio hayaji kwa sababu labda umerogwa na familia? Unaishije kila siku? Unapanda yapi? Kila dakika uko busy na mambo mengine. Maisha yako yata react against you ili yakushtue uanze kupay attention kidogo na maisha yenyewe, kwani hakuna cha thamani zaidi ya kuishi kwako, kuzalisha kwako, ama kuzaa kwako na kufa kwako. Vya thamani ni vitatu. Kumbuka daima. Tuwapenda mno mno kwa dhati. Bwana Mungu ibariki Afrika na uongozi wetu. Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu, amani na undugu kudumishwa daima na wewe. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family pamoja na uongozi wetu, na Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa, pamoja na familia na wakwako wote. Jifunze kutoa sadaka ya muda, jifunze kutoa sadaka ya nafasi, na kuna wakati mwingine pia unamwachia mwingine nafasi, umetoa sadaka. Afrika yetu iko hivyo kwa sababu ya watu wengi nganga alikuwa nafasi. Basi jifunze pia kutoa sadaka ya mambo unayoyajua, you can share na wengine, ni sadaka, haitaenda bure, utavuna. Yusufu alitoa knowledge, mfanyakazi wa Farao alimuongelea na aliinuka yeye zaidi kwa sababu alitoa sadaka ya time, matter and space. Tuwafika mwisho kwa leo. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thanks for your time. Thank you.
Dr. Eli, asante sana.
Asante, brother.
Umenikumbusha familia moja ambayo majirani zao walipokuwa wakipatwa msiba walikuwa hawana muda wa kwenda kushiriki shughuli za mazishi, wala hawakuwa na nafasi ya wao kuwa sehemu ya msiba. Ila walikuwa wanachukua fedha za rambirambi wanaenda kutoa kwenye ile misiba. Msiba mwingine tena jirani ukafika kusema kwa kweli hatuna muda, tunatamani tungekuwa tuna nafasi tungeshiriki pamoja nanyi, lakini tunatoa hizi fedha ili muweze kufanya mambo yanayohusiana na msiba. Kama ambavyo unasema ukafika kwa kuvuna, hii familia na yenyewe pia ikafiwa na mtoto wao. Watu walijitokeza wengi sana wakaleta fedha, kwa sababu tunatamani tungekuwa na muda, tunatamani kungekuwa na nafasi ya kushiriki, lakini hatuna. Hizi fedha tuzani zitawasaidia. Msiba mzima ulikuja kwa baba na mama tu wawili, wakagundua fedha si kila kitu, kwa sababu walikuwa wanatoa muda wao, sio kwamba walikuwa hawana fedha, ila kila mtu atavuna sawa sawa na alivyopanda. Unapanda nini? Unawapa wengine nini? Sio kila mtu anayetoa muda wake hana fedha ya kukupa. Anatoa muda na nafasi aliyokuwa nayo ili kujenga ule umoja na mafanikio. Kushindwa kwako ni zao la yale ulilolipanda. See you next Sunday.